Kamba hizo, kamba zinakatika, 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 hizo kamba zinakatika, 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 hizo kamba, hizo kamba, hizo kamba za magonjwa, za mikosi, katika, zinakatika, zinakatika, kuna yeye, zinakatika, saidia huyo, zinakatika, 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 zinakatika,
My God, my Father. Naona mtu aliyeko ndani akachimbiwa shimo na yuko ndani ya shimo nene, liko ni magiza, wamepanga wakule nyama yako, nyama yako watakula.
Jesus.
Na kutoka hilo shimo, na kutoka hilo shimo, shimo la uharibifu, ninakutoa, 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 ninakutoa kwa magonjwa, nakutoa kwa mikosi, kwa visirani, ninakutoa mara ya kwanza, ninakutoa mara ya pili, ninakutoa ya tatu, ninakutoa ya nne, tano, sita, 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 ya saba, in the name of
Yes. Jesus.
Waliofungwa wafunguliwe, wawekwe huru katika jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Unaweza kuketi. Unaweza kuketi. Unaweza kuketi. Nikiwa hapa hii ibada, yani ikiwa inaenda kukamilika, wengine watapokea simu kutoka mashambani kwamba Mungu wako amefanya kazi. Wengine hapa nimeona wakipigiwa simu wakiambiwa mtu asicheze na Mungu wako. Nguvu ya Mungu inakuja, huwezi kuizuia. Ninasikia mafuta mabichi, yaani ninavyozidi kuhubiri na kutumika, hivyo ndivyo nazidi kuona kuongezekewa. Naona mafuta mabichi yakimiminika.
Kuna watu wameishi wakilia na kuteseka. Kuna watu wameishi wakilia mpaka wakasema ni lini itafika siku yangu, ni lini itakuwa? Ukamuuliza Mungu, mbona siku zote ni hivi? Nikijaribu kuchukua hatua kuna mambo yatendeka, inarudi nyuma. Stagnation spirit, katika jina la Yesu Kristo tunakata kamba iliyokuzuia, tunakata kamba iliyokuzuia. Nasema tunaikata, nasema tunaikata. Mara ya kwanza tunaikata, tunaikata in the name of
Jesus Christ. Yaani umeokoka lakini bado hali ni ngumu. Bwana asifiwe. Hii hali itakuwa ngumu. Nisaidie na kaleso, nani akana leso? Nisaidie. Silvester, kuja mara moja. Hey. Meriba, haya sasa funga hiyo mguu. Hii kama nafunga hapa na kuonyesha kitu, nifunge mimi hapa. Silvester, funga hiyo hapa. Ninatumia hiyo mfano leo, situmii kama vile unavyojua. Amen. Kama ulikuwa unajua, siendi hivyo unafikiria. Funga mzuri my brother. Funga. Mbona funga kama bado ulikuwa katika ule ufalme wa kufunga macho? Sema amen. Hii kamba unaiona hapa, ni wewe ambaye umeokoka. Kila mahali ukienda unaivuta. Sasa hivyo ukivuta kila wakati, unaona nafanya nini? Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Wakati unapotembea, amen. Yaani badala uende mbele unaangalia nyuma siku zote. Ni roho ya kukuregesha nyuma, hakuna kusonga mbele. So wakati unaenda hivi kuna uzito ambao unauvuta ambao hufanani na wewe. Kuna kamba haifanani na maisha yako. So hii kamba siku zote imeishi kukufunga na kukuzuia. So hata kama unaenda, in fact hata kama Mungu amekubariki unatakana uende mbio mbio, unaogopa kunyanyua miguu, manake inaweza tangulia mbele na ukaanguka ukafa.
Sasa mbio yako imepunguzwa na hii kamba, japo umeokoka, lakini kamba bado iko kwa miguu yako, unatembea nayo, unatembea nayo.
Umeahidiwa utafunguliwa biashara, mpaka leo biashara haijafunguka. Uliambiwa utaoleka tena na harusi, mambo yameharibika. Hata huyu mwenzako amekubloku, unaendelea unajipa moyo, unaangalia mume wako anasema amebadilika, mume wa mke wangu, kesho ameenda kumchupuko mwingine. Mambo yanakuwa magumu na mazito, maisha yako yamekuwa magumu. Ukitembea unatembea na kifungo chako cha kamba, ukipiga kona unapiga na kifungo chako, yaani ukitembea hapo nyuma tayari, angalia hiyo kamba imekufunga, hauwezi kufungua hiyo kamba imekufunga, hauwezi popote unapotembea. Ukiingia kanisani wakitembea na kamba hii, katika jina la Yesu Kristo, wewe ambaye umefungwa hii kamba, leo tunaenda kuifungua, leo tunaenda kuikata. Halo,
Mwambie mwenzako tunakata hiyo kamba. Mwambie tunakata hiyo kamba. Nisaidie kamba, naona mmekuwa na mpango kuifungua eh? Iko wapi? Silvester.